Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo Felix Tshisekedi amewaambia vijana wa nchi hiyo kuwa wao ndio utajiri mkubwa zaidi kuliko hata madini mbalimbali walionayo. Akizungumza na wawakilishi 250 wa vijana kutoka maeneo mbalimbali ya DRC katika ikulu ya rais jijini Kinshasa Jumamosi iliyopita, Tshisekedi amesema popote endako huzungumza kuhusu watu kuwa utajiri wa kwanza na kwamba ni wajibu kuutunza kwa ajili ya kukabiliana na changamoto za mbeleni. Amewaeleza vijana kuwa wao ndio viongozi wa kesho na wanatarajiwa kuchukua nafasi muhimu katika taifa hilo na kwamba mambo yatakuwa magumu iwapo hawataandaliwa vyema. Amesema kuwa Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo imeharibiwa na kugawanyika kwa sababu waliokuwa wameshika madaraka hawakuandaliwa ipasavyo. Amesisitiza kuwa watu wenye umri mkubwa kama yeye watakuwa na wakati mgumu, huku pia wakilaumiwa na vijana kwa kusababisha hali mbaya katika nchi hiyo. Rais Tshisekedi pia amezungumza kuhusu utajiri mkubwa ambao nchi hiyo imebarikiwa na kuwa wana kila jibu la swali ambalo dunia inaulizia kwa sasa. Amesema kuna takriban hekari milioni 80 ya ardhi ya kilimo yenye uwezo wa kulisha zaidi ya watu bilioni 2 waliopo Afrika na sehemu zingine duniani. Amesema hilo linawezekana sababu nchi hiyo ina mvua ya kutosha ambayo hunyesha wakati wote kutokana na kuwa kwenye ukanda wa ikweta. Katika hatua nyingine, Rais Tshisekedi amezungumzia tofauti zilizopo katika nchi hiyo kwa kutumia maneno kutoka katika Biblia kuwa pindi ufalme unapogawanyika hauwezi kufika popote zaidi ya kuanguka. Amesema tofauti za kikabila zisiwagawe kwa kuwa wote ni watu wa kabila moja liitwalo Jamhuri ya Kidemokrasi ya Kongo. Amesema kila mmoja ametoka kwenye familia yake, lakini kwa sasa wapo kwenye familia moja kubwa kama nchi ambayo ni imara kuliko familia zao halisi pamoja na makabila yao. Amewahimiza vijana kuzingatia hilo na Kongo itashinda daima. Rais huyu amedai udhaifu wao upo katika tofauti za kikabila na pindi maadui zao wanapotambua hilo huenda na njama na kufanikiwa kuwadhoofisha Wakongo kwa sababu wamegawanyika. Katika hotuba yake hiyo pia amegusia kuharibika kwa uhusiano kati ya DRC na Rwanda, huku akidai kuwa hawapaswi kuwachukulia Wanyarwanda kama maadui zao. Amewaelezea Wanyarwanda kuwa ni ndugu zao na wanahitaji msaada kujikomboa wao wenyewe, huku akidai kuwa tatizo lipo kwa viongozi wao. Amemwelezea Rais Paul Kagame kuwa moja ya viongozi wanaotumia mbinu za kitambo za miaka ya 80 na 90 za kivita, wakati bara la Afrika halitaki tena vita. Hivi karibuni Tshisekedi alitangaza usajili wa wanajeshi kadhaa ili kulinda nchi yao na pia akatangaza kuongeza bajeti ya ulinzi ya Kongo. Serikali ya Rwanda inaishutumu DRC kwa kuunga mkono waasi wa FDLR na kuwashirikisha katika jeshi la nchi hiyo. DRC nayo inaishutumu Rwanda kwa kuunga mkono waasi wa M23 wanaopigana mashariki mwa nchi hiyo. Nchi zote mbili zimekanusha madai hayo. Waasi wa M23 wamekataa kuondoka katika sehemu ambazo wamedhibiti pamoja na kuacha vita, licha ya viongozi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na mjumbe wa Umoja wa Afrika kuwaamrisha kufanya hivyo. Waasi hao wanasisitiza kuwa wanapigana kulinda watu wa asili ya Kinyarwanda wanaoishi DRC dhidi ya mashambulizi ya makundi ya waasi likiwemo kundi la waasi la FDLR.